Hey, nadhani tumeona video ya huyo mfanyabiashara hapo. Ni video ambayo iligusa hisia za watu wengi sana. Kuna namna nyingi ambavyo kila mtu aliweza kuongea. Kuna namna nyingi ambavyo baadhi ya wataalamu wa afya wakawa wanalaumu au walimu wa jimu walioko maeneo hayo, lakini tukasahau kwamba wanadamu tuna kitu kinachoitwa hofu, lakini pia kuna kitu kinaitwa taharuki. Once tunapoona mwanadamu mwenzetu yupo katika hali ya kutaka kupoteza uhai wake, hiyo situation inaweza kumkuta mtu yoyote hapa, hata ambaye daktari ni professional. Ni wachache sana namna ya kuweza kuhandle. Kila mtu ana namna yake. Kwa hiyo tunaweza tukalaumu ni makosa yamefanyika na nini, wangeweza kumwahi wakamsaidia, angeweza kuokoa afya yake. Lakini sasa tunarudi katika muktadha wa afya. Mimi na wewe tumejifunza nini? Baadhi ya wataalamu wa afya wakawa wamecomment kwa kiwango kikubwa sana na kuelezea kwa namna ambavyo hali jinsi ilivyo, na wakatoa rai kwamba watu wasikimbilie kufanya mazoezi. Unapojikuta una uzito mkubwa sana, umenenepa, una kitambi, mwingine akwamba mimi naruka kamba, mimi sijui nafanya hivi. Kila mtu ana namna yake, pasipo kutafuta kwanza ushauri. Sisi ambao ni ngozi nyeusi tuna ujinga wa aina moja. Hatupendi kutafuta maarifa, hatupendi kugharamikia maarifa. Mfano mzuri, kuna changamoto nyingi za baadhi ya wateja wangu ambao nakutana nao. Ana changamoto kubwa kabisa, naambia katika hili nahitaji kuweza kuongea na wewe. Utalipia huduma ya ushauri nasaha shilingi 15,000. Yuko radhi akanunue dawa za shilingi 30,000 au za shilingi 50,000, lakini asitoe shilingi 15,000 ya ushauri nasaha. Lakini pia wengi bado tuna mindset zile naita mindset za kijinga ambazo bado hatujatoka katika usingizi mzito ambao tumelala, kwa kuona kwamba mtu akikushauri ni kama vile umepoteza pesa, pasipo kujua ushauri unaweza ukaokoa kuliko hata matibabu. Juzi nimepigiwa simu na mteja wangu mmoja ana ugonjwa wa pressure. Nikamwambia dawa yangu ya pressure ni kiasi kadhaa. Akashtuka sana, akaniambia, "Dokta, mbona ni gharama sana?" Nikamwambia kama unaona dawa ni gharama, ukitaka niweze kuongea na wewe nikusaidie, na hapo mimi sito kuguide, ila nakupa mwongozo, fata hivi fata hivi, nilipe shilingi 50,000 alafu nikupe mwongozo nini cha kuweza kufanya. Akabaki ameishiwa poza. Nikamwambia si nimeambiwa kushaona saa kuongea nawe shilingi 15,000. Nikamwambia ni sehemu pia ambayo nitakuelekeza kupitia ushauri unaweza pia ukapona. Sasa ni vizuri sana kutafuta maarifa. Nimewahi kuweka shuhuda ya dada yangu mmoja hapa mpendwa, kama atapata muda najua pia ataona hili. Yeye alikuwa ananiambia kabisa, mimi na kisukari aina ya kwanza, lakini pia nimeshajaribu diet nyingi, naishia kushinda njaa na siamini kama naweza nikapona kisukari. Kwa hiyo bado tupo katika ujinga wa hali ya juu sana. Mwenyezi Mungu atusaidie. Na waliotuwekea huu ujinga ni madaktari walioko hospitalini. Wametujaza ujinga na kutudanganya ili waendelee kuchukua pesa zetu. Kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea mtandaoni. Sasa elimu kama hii huwezi ukasikia nimeweka katika YouTube au wapi. Nitaweka hapa status masaa 24 imefutika imeondoka. Ni kwa ajili ya nyie wanafunzi wangu ambao mko hapa mnanifuatilia. Tafuta elimu, una changamoto ya uzito mkubwa. Tafuta kutibu chanzo, usikimbilie kwenda kufanya mazoezi. Ni hatari sana. Lakini pia kingine nimekuwa nikielimisha hapa, tunza afya yako. Afya yako ni mtaji. Hebu niambie, huyu ni bilionea mkubwa, mfanyabiashara mkubwa hapo Uganda, alikuwa na pesa nyingi. Lakini you can imagine, Pesa yake imeshindwa kumsaidia, anakwenda kuondoka na presha kubwa ambayo imegharimu maisha yake. Katika pesa unayoipata kila itwapo leo,